Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Kuongelea jambo moja tu la kwanza ambalo linaongelea kuhusu ufungulivu utangulia stability. Manake lazima kwanza ufunguliwe ili uweze kufanikiwa. Uweze ukafanikiwa ukiwa umefungwa. Uwezi ukawa na jina kubwa chini ya jua kabla hujafunguliwa, kwa sababu kufunguliwa ndio nguvu ya wewe kuwa na nguvu katikati ya watu walio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, ili uweze kubarikiwa na kuwa na jina kubwa, lazima kwanza ufunguliwe, na utakapofunguliwa ndipo utakapokuwa na nguvu ya kufika unapotaka kufika. Sema haleluya. Mtu yoyote unayemuona amekuwa na jina kubwa duniani, mtu yoyote unayemuona na biashara kubwa duniani, mtu yoyote unayemuona amekuwa na mazingira ya kutamanika na watu duniani, jua kwamba huyo mtu amepitia process, amepitia mchakato wa deliverance. Sisemi bahati, naongelea kuhusu baraka. Deliverance la benediction, maanake kufunguliwa ni baraka. Si rahisi kufunguliwa mpaka ukubali. Sema haleluya. Ukishakubali ndipo utakapofunguliwa. Bahati inatokea kwa kila mtu ambaye anataka kuwa nayo. Bahati sio baraka. Bahati ni kitu kinachotokea kushtuza mtu ili afanye anavyotaka kufanya, na bahati huwa haidumu. Bahati huwa inaishia njiani, kwa sababu mtu unaweza kukutana na watu alafu watu wamekupa kitu, hiyo ni bahati, lakini hicho kitu kinaweza kikaisha. Lakini baraka ni kitu kinachokuja kwa mtu endelevu, kwa sababu kimetamkwa na mwenye mamlaka ambaye ni Yesu Kristo. Kimetamkwa na mwenye mamlaka ambaye ni Mungu Baba. Sema haleluya. Lakini bahati ni mtu anaweza kuunganisha kwa michongo ya duniani hapa, michongo ya mjini, maokoto mnavyosema kwa Kiswahili cha leo, hiyo inaweza kuwa ni bahati ambayo inaweza kuja lakini ikaisha pia. Lakini benediction, baraka inakuja kutoka kwa Mungu na kudumu, kwa sababu Biblia inasema ni baraka za Mungu zinazotajirisha. Kwa unapobarikiwa kutoka kwa Mungu utakuwa tajiri kwa kudumu. Maanake baraka zako zitabaki mpaka kwa watoto na watoto wa watoto wako. Lakini bahati inakuja kwa majira. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Inakuja kwa majira. Unaweza kupata bahati ya kupata mwanaume ambaye sio mume wako. Sema haleluya. Na ukaishi naye, lakini hamtafika mbali kwa sababu wa Mungu haujahusika. Sio kama umenielewa vizuri. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Unaweza kupata bahati ya kupata mfanyabiashara Kariakoo au Posta akakuingiza kwenye mchongo wa dunia, mkapata biashara mkafanya, na hiyo hela ikaja kwako, lakini isikae kwa sababu haina ulinzi, kwa sababu neno la Mungu nasema ni baraka za Mungu pekee zinazotajirisha. Sasa hiyo ni bahati. Bahati inaweza kuja na ikapotea. Bahati haimpeleki mtu kuwa mkubwa. Bahati inamfanya mtu kuwa mkubwa kwa kitambo, na kitambo kidogo atabaki tena kuja kwenye situation yake ya zamani. Lakini baraka, ukipata baraka zitakaa, zitakulinda, utakula unamaliza, utamaliza muda wako, na wale waliotoka kwenye tumbo lako watakaa, watazikuta zile baraka, watazikula nao wataziacha, na zitakwenda mpaka kwa watoto wa watoto wako, na hazitaisha. Hapa duniani tumeona zipo. Sema haleluya. Kwa Biblia tumeona zipo. Ibrahim alikuwa ni baba wa mataifa. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, toka nje uhesabu nyota zote, utakapozihesabu basi hivyo ndivyo itakavyokuwa uzao wako.
Na Biblia inasema wakati Ibrahim akaanza kuhesabu zile nyota, akawa na hesabu zingine zinapotea, zingine zinaongezeka malundo, zingine zinapotea, zinaongezeka malundo. Maanake baraka haishi, baraka inakaa permanent kwako na kwa watoto wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ibrahim alizaliwa hivyo, na Biblia inasema na sisi ni uzao wa Ibrahim. Tunapokuwa uzao wa Ibrahim, manake automatically nous sommes bénis, manake mara moja tumebarikiwa kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahim. Sasa ili tuendelee kupata zile baraka endelevu, lazima tulinde ule utakatifu, lazima tulinde ile nguvu ya Mungu ambayo Mungu alikuwa nayo aliwekeza kwa baba yetu Ibrahim. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Ibrahim alibarikiwa kwa sababu sadaka yake alitoa kwa Melkisedeki ambaye alikuwa watoto wake walikuwa tumboni mwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka zinadumu, lakini sasa ili uweze kumaintain zile baraka zikae kwako, you need deliverance. Katika kila eneo unahitaji kuwa na kupata ufungulivu kamili ili usiumbe katika baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Kwa hiyo ili uweze kudumu katika baraka zote lazima uwe umefunguliwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine katika maisha yao anaweza kufunguliwa katika area ya ndoa. Yeye akifika tu miaka 30 au 27, kwa sababu binadamu wa kawaida lazima aolewe kwa miaka 25 kwa mahesabu, ili ukifika 35 umeshapata watoto wa kutosha, na ukifika kwenye 45 tayari unaingia kwenye menopause, ambako kule mimba itashika tena, tumbo lako halitafanya kazi tena kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kufungulia kwa area hiyo ya kupata ndoa, akifika 25 mara moja anaolewa, au 27 mara moja anaolewa. Sasa unapoolewa lazima uangalie sasa area ipi ambayo unatakiwa tena kufunguliwa, kwa sababu la deliverance, ufungulivu ni process continuous, continually. Haleluya. Ni utaratibu endelevu. Unaweza kufunguliwa leo sehemu ya ndoa, lakini upande wa kupata watoto utafunguliwa, lazima ufunguliwe. Unaweza kupata watoto, unaweza kupata ndoa ukapata na watoto, lakini unazaa watoto mazezeta au watoto walioshindikana, wenye kiburi, wanayekutukana, wanayekusema vibaya, wanayekusengenya na watu, wanayekuibia, wanayekukimbia, hawataki kusikia chochote anachosema. Tayari utakuwa umefunguliwa upande wa ndoa, lakini upande wa kuzaa umebarikiwa tena. Pia upande wa watoto shetani amekukamata pale. Sema haleluya. Sasa unapoendelea na wale watoto, unakuta na wao wanafika wakati wa kuolewa, wasiolewe tena. Sema haleluya. Ndio maana kuna andiko moja inasema katika Biblia, katika Zaburi 23, Daudi anasema je resterai, nitabaki katika nyumba ya Mungu milele yote, nitakaa nyumbani mwa Mungu milele yote. Maanake nini? Inabidi ukae katika uwepo wa Mungu, inabidi ukae na Mungu muda wote, ili uzao wa tumbo yako uunganishwe na mbingu na Mungu, uunganishwe na baba yetu Ibrahim. Shetani akija anakuta agano ya Mungu na Ibrahim. Shetani akija anakuta agano yako na Ibrahim. Shetani akija anakuta agano yako na watoto wako. Sema haleluya vizuri, ubarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tutaenda kusoma katika Zaburi 91 mstari wa 15.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.